Baada ya kumaliza hedhi, kwa wanawake wengi sana nimekuwa nikipigiwa sana simu, lakini wengine wanakuja ofisini moja kwa moja kuniambia kwamba dokta, mimi changamoto yangu kubwa na kwa nikimaliza tu hedhi kuna harufu fulani ambayo naona inanisumbua sana, na hii nimejaribu kuitibia na najiona kila ninapomaliza hedhi, aidha ni siku 2 au siku 3, najikuta changamoto hii inakuwa inanitokea. Ni hali ambayo huwa unakuwa na harufu fulani hivi ambayo inakuja na kupotea, inakuja na kupotea. Sasa wengine wanafikiri kwamba ni changamoto, huenda ni ugonjwa au muda mwingine ni changamoto katika via vya uzazi. Mara nyingi huwa inakuwa ni kutokana na mabadiliko ya bakteria, kwa kutokana na ile damu iliyokuwa inatoka kipindi cha period, unajikuta changamoto hii imekutokea. Kwa hiyo jambo la kufanya, hakikisha unapomaliza period au karibia kumaliza period, kuwa mtu ambaye unapendelea zaidi kunywa maziwa mtindi, kwa sababu hii itasaidia kwenda kurejesha wale probiotic au wale bakteria wazuri ambao hawa ndio wanaenda kurejesha yale mazingira vizuri katika mfumo wako wa uzazi, hasa kwenye ile njia. Kwa hiyo utaenda kuondoka nayo moja kwa moja, lakini pia itasaidia kurejesha ule unyevunyevu ambao unapatikana katika sehemu ya uke, ambao huu ndio unaosaidia kupambana na changamoto hasa infection. Ndipo nawe katika safari ya kuitwa mama, ukiachana changamoto hii, kuna yule ambaye anayepitia sio tu harufu, ila pia unapata na hali ya miwasho pamoja na hali ya kutokwa na uchafu. Naweza kukusaidia kupitia matibabu maalum ambao wamewasaidia wanawake wengi sana, na utaenda kuwa mmoja wapo wanaokuonekana na changamoto hii.